Naam, asante na karibu sana kuendelea kuwa pamoja na Baraka1 TV ambapo kunasikiza matangazo yetu kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tuko ndani ya jiji la Uvira. Mazingira ambayo yako yanaendelea Uvira. Tumeona kwa muda huu tuendelee kukupa baadhi ya ripoti zinazoendelea hapa Uvira kabla ya mambo mengine kuja kutokea. Serikali ya jimbo jijini Uvira imeweza kutoa takwimu ya watu 413 mpaka hiyo siku ya tarehe 10 kwamba ndio watu ambao waliweza kupoteza maisha baada ya ujio magaidi wa M23 kuanzia Kamanyola, Katogota, Luberizi, Lubarika, kushuka mpaka Bwegera, Kiliba hadi jinsi walivyoingia ndani ya jiji la Uvira. Na pia kitu kingine ambacho kimeweza kusikitisha raia, wako wanalia kuhusiana na kuanguka kwa jiji la Uvira. Na pia tutazungumzia yaliyosemwa na waziri wa mambo ya nje wa Burundi baada ya kusogea pembeni ya mpaka wa Burundi kwa magaidi wa M23. Na serikali ya Kinshasa imeweza kuweka mikono kichwani huku ikisubiria maajabu kutoka kwa rais wa Marekani Donald Trump. Mimi ni Rajab Akili Kabonga, the one and only town DJP, baba la baba mzee wa Ngwasuma, niko na Rafael Roger Seko.
Asante sana, tuko ndani ya studio tena. Baraka1 TV ilikuja na habari na maelezo.
Yes, kwenye habari na maelezo, vichwa vya habari ambavyo nimeweza kukutajia ndio vitu ambavyo tutakwenda kuvijadili kwa siku hii ya leo, na niwakaribisheni wote. Ambacho nitawaambia tu ni kwamba sisi tuko salama, yeah, tuko wazima na tunaendeleza harakati zetu tukiwa tuko quelque part. Unaona? Tuko quelque part, lakini harakati ziko zinaendelea na tutaendelea kufahamishana kadiri jinsi muda uko unazidi kusonga mbele. M23 iliingia Uvira na tokea jana ndio ilikuwa rasmi, si ndio? Jana ndio waliingia rasmi, na hivyo takwimu ambazo zimeweza kutolewa na serikali ya jimbo zinasema kwamba watu 413 ndio waliweza kupoteza maisha.
Ndio, jana siku ya tatu.
Lakini ambacho nataka kwanza, kabla ya sisi kusonga mbele, kwanza uweze kutizama hii ambayo kijana wetu analia, Roger anatoa machozi aseme, hii serikali gani?
Ndio,
Serikali gani inatuangusha? Yaani anasikitika moyo hivi ya ajabu sana, na inaleta picha kwamba Wakongomani asilimia kubwa sasa hivi Wakongomani hawana tena imani na Rais Felix.
ndio,
Hebu tutizame kwanza hii afu tuje tuzungumzie kiundani zaidi yale ambayo yamefanyika maeneo ya Plaine ya Ruzizi mpaka kufika ndani ya jiji la Uvira. Nafikiri tumeweza kushuhudia hiyo kwenye habari za moto, na pia ni vyema nimeona niweze pia kuwafanyeni hivyo ili mweze tena kuona nini ambacho kiko kinafanyika. Watu ambao wamepoteza maisha ni 413. Majumba mengi zaidi ya 700 yameweza kuchomwa baada ya makombora, huku maduka na mali za watu pia zikiweza kuporwa kutokana na ujio wa magaidi wa M23. Sasa inaleta changamoto kubwa na maelfu ya watu zaidi ya watu 30,000, 30,000 ndio wanasemekana walikimbia makazi yao na kutafuta refuge kwa nchi ya Burundi. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ya mkoa, serikali ya mkoa wa Kivu ya Kusini ambako kwa sasa hivi wamewekea makazi yao Baraka. Baraka ndio biro imehamia pale sasa hivi.
ndio,
Ndio wametoa takwimu hiyo, lakini pia wanataka wananchi kuweza kuwa watulivu na kujaribu kuvuta subra, kwa sababu serikali iko inajipanga kwa ajili ya kuja na mbinu nyingine mpya ambayo itaweza kuwasaidia kutoka sehemu moja hadi kwenda sehemu jingine. M23 wamesababisha mauaji na mpaka hivi muvile ya Uvira yenyewe tu washaanza kuua watu, Jana kumeuliwa watu watano ndani ya familia moja maeneo ya Ozairi kama sikosei.
Ndiyo.
Ehe, na pia pale Kurompwe kumepigwa kijana mwingine mmoja pale wakati M23 inaingia, na wengine pia walikutwa ngambo za chini ya barabara mangambo za Mlongwe pia wameweza kuuliwa. Sasa kuna jumbe mbalimbali ambazo ziko zinatolewa za kuwasiplie M23 kwamba licha kwamba wanaingia muvile, lakini hawatakiwi kufanya vengeance kwa watu, ile mashasi alome, na ile ndio pia ilisababisha baadhi ya bakteria ma société civile kuweza kukimbia, sababu ni masible zilikuwa ziko cible deja na M23, na kutokana na watu wao ambao walikuwa wanaishi nao mle ndani, wanajua kwamba fulani na fulani, na liste tayari ilikuwa iko ya wakifika wanaanza kuwashughulikia, na ndio hicho ambacho kimefanya baadhi ya watu kuweza kukimbia, lakini mauaji ya M23 bado iko inaendelea vile Uvira, licha ya kuingia kwao jana.
Ndiyo.
Kuna wamoja ambao walifanya walianza kutuma taarifa kusema kwamba wao wameingia lakini hawafanyi kitu, wako tu wanatulia. Waambia hapana, unaona kwamba wanatulia hivyo kwa sababu wangali wanaingia, na zile sible zao ndo zenye wataenda wanazitafuta mmoja baada ya mwingine, na tayari sible zao wamekwisha kuanza kuzitafuta na wako wanaenda wana zi execute moja baada ya nyingine. Kwa wale wenye walifanikiwa kuweza kutoka ndani ya jiji la Uvira, kwa wale watu wa mashirika ya kiraia pamoja na raia wengine ambao walikuwa ni mwiba na ambao hawapendi utawala wa M23, ilibidi waweze kufanya hivyo kwa sababu ya ulinzi na usalama, maana ulinzi na usalama ni wa mtu binafsi. Sijui kwa upande wako kule Royseko kuna jambo gani?
Ndiyo, niseme kwamba hii hali haitakuwa nzuri kuona kwamba raia wanauliwa, na wakati wanaendelea kuuliwa vile na serikali inakuwa inayaona kama vile yaoni, inaonekana kwamba serikali ya Kinshasa haiwajibiki na kazi yake ambayo ingetakiwa juu. Kazi ya serikali ni kuangalia kuassurer population ulinzi na kila kitu, lakini kutosha kwamba raia saa hii wanakuwa kama vile wametupwa na serikali ya Kinshasa. Hii inaanza kuwa na ndio maana pale ulisema kwa mwanzo kwamba kunaanza kuwa dute kidogo kwa Rais Felix Tshisekedi. Ndiyo,
So tuseme kwamba raia ya Sud Kivu, so Sud Kivu, tutie Est mzima, wamekata tamaa kabisa na serikali ya Kinshasa, wamekata tamaa kabisa na Felix, na wanabakia sasa.
ndiyo,
Unaona ile mtu akishakosa nguvu sasa iko tu anaangalia nini ambacho utafanya.
ndiyo,
Na mara mingi kama jinsi ninavyosemaga, siwezi kuwa na paka mafuta kitu kenye hakiko, unaona.
ndiyo,
Licha kwamba ni rahisi, lakini hatuwezi kupaka mafuta kwamba Fatshi Béton na kazi yenye inatakiwa afanye. Hivi leo hapa bale wote ba mambo ya UDPS habiko Muvira.
ndiyo,
Sorry. Unaona? Bale wote ba mambo ya Union Sacrée wenye watu tunasikia sikia kila siku wakipiga piga makelele Muvira, hawako tena ndani ya jiji la Uvira. Na walianza toka Muvira kabla 2 jours avant. No, 2 jours avant wakaanza toka.
ndiyo,
Après tu kuanguka ya Luvungi tayari wakaanza kutoka. Mara ya mwisho ilikuwa dimanche passé, ya ndo Jean-Jacques Purusi alikuwa yuko mkanisa, na baada ya kutoka kanisani akafanya fanya mambutiaje pale muvile, ilipofika lundi akawa tena haiko Uvira.
ndiyo,
Unaona? Na wengine wote wakakuwa tayari wameshatoka. Na ndio hivyo hivyo kwa kuanzia ile le même du samedi vikosi vya FARDC bilianza kutoka kule mapleni, na nafikiri tulivyoona.
ndiyo.
Bana sasa banafanya ma repli stratégique ba mingi mpaka walifika lundi dimanche, lundi mardi, ni mwendo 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 kule kote kubakia kuko wazi. Kwa hiyo imani na serikali imetoweka. Nini sasa ambacho tuseme kwamba wananchi wanaweza kusubiria kwamba tumekubali kwa kushindwa, na wanasema kama hauna nguvu basi ungana na mwenye nguvu.
Ndio ile niliwahi kuona posti ya mwenzetu mtangazaji mmoja anazungumza kwamba Ukiona mwenye analamuka asubuhi na kikwembe cha mama yako, yani ndio baba yako.
Ndio baba.
Ndio. Sasa wananchi walishaona jinsi hali na M23 tayari imeshawasili Uvira. Sasa kenye kiko sasa ni kujisumetre sasa. Juu serikali haiwajali. Hakuna tumaini yote juu. Tumaini ya serikali ya Kinshasa kusikia Patrick Muyaya jinsi kwa anazungumza kwamba wanasubiri njo metre wa ile accord, njo nani Donald Trump
Donald Trump
aweke niseme decision, azimio ya kusema kwamba M23 iretire matrupe zote.
kwa Paul Kagame.
Ile inakutanisha kwamba ni argument yenye haina mkazo mkubwa sana. Kivipi? Juu tangu M23 wangaliki Kamanyola walisaini Doha, na ni rais wa Rwanda akasaini huko Marekani na Felix Tshisekedi, lakini mapambano tu yanaendelea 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 yanaendelea. Sasa kama mwenzako angaki inaendelea kwa mapambano, ndio maana rais wa Burundi alikuwa ashayaona yote, akasema kwamba kusaini mikataba na kuimeta na application ni vitu viwili tofauti, na ndio hiyo inakia mkumba Rais Felix Tshisekedi, na unakutanisha kupitia vita Burundi amepoteza wanajeshi wengi sana, akamwambia sisi hatuelewi kenye kiko, na unakutanisha kwamba nguvu mu FARDC ikapunguka na Burundi karetire ba trupe yake yote, ile matrupe yake yote ikarenforce kumipaka yake yote yote ikairenforce.
Tofauti.
Unakutanisha kwamba hapa ilikuwa sasa tungekuwa tuko na serikali yenye inakuwa inawajibika na vitu ambavyo inafanya, wangesema basi kama ni vita tufanye basi vita basi yenyewe inaeleweka. Juu haiwelekani, wewe uko unaleta basoda bengi sana trupe, mwenzako anatumikisha drone zenye zinapigana kwenye masafa marefu. Mwenye anatumikisha drone iko kwenye kilomita kama 5 kama 6, anatumana nazo zile makamikaze. Unakutosha kwamba infanterie directe vikosi vilikuwa viko vizuri, lakini unakutosha kwamba madrone, je, serikali ya Kinshasa inakosa madrone? Haizikosi. Uturuki ilitumana kama walitoka waendaka Uturuki wakauza madrones wakaziweka kule, zinakosa kuikala mudepo na wakati inatakiwa kutumika wakati wa vita. Unakutosha kwamba hii serikali ya Kinshasa inasahau wananchi wake. Na pale sasa ndio utakia sikia sasa, na ndio itakuwa sasa shida ya Felix Tshisekedi.
Unaona
Sio kusema sasa sisi tunahitaji shida ya Felix Tshisekedi atashindwa madaraka manini. Juu mtu mwenye anashindwa anaanza kuonekana tu tangu mwanzo. Ndio. Na hii inaanza onekana kwamba Rais Felix Tshisekedi anashindwa experience ya kudirige nchi, na kwa sababu inakuwa uzito kwake.
Unaona hapo kwenye swala la drones ni pakubwa sana.
Ndio. Ndio.
M23 walikuwa wanapiga madrones kwa kilometri ndefu, kwamba unakuta auoni infantry yenye iko chini, unapigana ndo na drone.
Ndio. Ndio.
Sasa wakishapiga mabomu za madrone yanasababisha mauaji kwa soda yetu, banakimbia.
Ndio.
Hebu biko na makamera ya surveillance, banaona kisi banatoka wote mweke vile, banakuja banaingia.
Ndio.
Lakini kwa bangesema selo arme yetu,
Ndio.
tungesema sema tufanye nabo fara fare hivi, hawatuwezi.
Ndio.
Fara fare hawatuwezi. Si balipigana Kaziba journée ya kwanza na wakawapiga wakawatoa. Si walipiga Lupango fara fare, si fara fare yani banawapigaka, lakini ile madrone zilizo zinakiwa ruka ndio changamoto. Sasa Kongo yetu madrone zilinunulika, chambo chako Sukhoi zilinunulika, ma char de combat zilinunulika, lakini muvile ya Uvira mnakosa hata char de combat, mnakosa hata Sukhoi, manani mabateau de guerre. Kalemi tuko na Zongo, tuko na bateau ya vita Kalemi kule.
Ndio. Ndio.
Kwa nini haikutoka Kalemi ikiwa mlaki Tanganyika isimamia tafasi moja hivi ikuwe naanza largue mabombe kungambo yenye kuko ba enemi, me yote haikufanyika. Na kwa taarifa ambayo iko sasa hivi, Kalemi tayari paniki ishaingia, na watu wa Kalemi kwa wale wa M23 tayari washaanza kusubiria tu M23 ingie.
Ndio.
Na wengine wanasema sasa hizi aseme wako deja swima.
Ndio. Ndio, ndio.
Wako deja swima, lakini bado hawajavuka Fizi.
Ndio.
Hawajaenda Fizi, wangali Uvira, na kutoka Uvira kwenda Fizi itawachukua ingine muda.
Ndio. Ndio.
Sababu kule ni tofauti kidogo. Mzee William Amuri Yakutumba iko Fizi.
Ndio.
Na ametoka hapa naye pia amerudia Fizi. Wenye baba walikuwa wanasema oh, kwetu mwende kwenu mtuachie kwetu. Basi bachia kwao.
Ndio.
Eske batashia bataweza tena kurudisha mwingine hapo?
Kazi inakuwa iko ni kazi bure. Kwa hiyo serikali yetu iliweza kutuangusha na imetuangusha mpaka watu wanalia.
Ilituangusha kwa sababu ilikuwa kama distraction totale. Juu tangu tu fununu zangu na analize zangu niweza ziona tangu mapema, wakati tu kuona rais anadebloke monta ya ajabu juu tu aende andika kujezi entraînement ya Barcelona visit RDC juu waingize pesa kupitia tourisme na wajaze mifuko zao wanasiasa. Na yengine cha ajabu, kwa toka hapa unaenda uza mayo ya share Bulaya, Europe, wananchi wanakufa na njaa, soda motivation iko kidogo sana, vifaa vya kijeshi vinakosekana, armée reserviste basi rade wazalendo wakasema bwana, acha tunajitolea basi mtupe vifaa tuende kwa mapambano. Wanawaima, wanaima na madawa. Unataka vikiwaka vitakuwaje? So watajitokea wanacho.
Ya, unaona tena na kitu kingine hapa, kwa ndugu zetu wazalendo, hii vita ni tofauti Roger.
Ndio.
Haiko kama ile vita ya zamani. Zamani banani RCD amko madrone.
Ndio.
Abakuwa na hii malteleri za mrefu mrefu, makano ma 7.12 ma 24 hazikukua.
Ndio.
Memu hivi biko napiga kwa kilometri.
Ndio.
Iko sasa vile sema iko Kiliba na iko napiga na kushia Musangi.
Ndio.
Donc kwanza anakulokalize kwenye muko ni kuangusha pale. Sasa ile zamani haikuwa, na ndio maana wazalendo hii vita wangeweza ile vita ya fire fire, macho kwa macho. Na pia FARDC nayo walikuwa wanategemea macho kwa macho. Sasa sawa walituma mabikosi maibu banini banini balikia ke wanajua batapigana fire fire. Lakini na bakabambia ke madrone ezoya Sukhoi ezoya.
Zinakuya.
Ya mwe mtakuwa tu ba infantry, lakini Sukhoi ziko na drone ziko. Sasa maana nani balingia mtere. Mekuingia mtere Sukhoi hakuna, drone hakuna.
Ndio sasa jeshi wakapigwa kama karanga.
Banajikuta biko napigana tu na drone. Eske utaangusha drone na drone inaangushwa kwa system zingine. Labda uivizie ndio uko napika hapo ndio unaweza ukaivizie.
Wala huo mlengaji mzuri. Juu jiulize kwamba jeshi wakapigwa huko. Baada ya hapo wanalalamika serikali ya Kinshasa, tutumie na sema drone. Serikali ya Kinshasa inakunja mikono, inasema tunasubiri mikataba iwe ikuwe mise en application ambayo tulisaini Doha na huko Washington.
Na Washington
Sasa unakia jikuta kwamba wajeshi wanaenda fia nini? Waenda fia nini? Kwamba kama mtaweza vita, bwana, tukubali basi mapema. Bwana, iko hivi, iko hivi, iko hivi. Lakini ukutosha kwamba serikali ya Kinshasa inashindwa kuwavua kama imeshindwa, lakini tuko tunasubiria tu mikataba, mikataba. Je, arme inaweza ikashindwa kupambana? Unakutanisha sasa, njoo ile kila wakati niko nazungumza kwenye chui mbili zinapigana, majani ndio inaumia. Hivi wananchi wanaanza kuuawa tu bure kivipi?
tokea Bunagana mpaka saizi watu wengi washaanza maisha.
Kinshasa wako kimya, wafanya siasa wako kimya kimya. Hivi raia ndio wanaanza tena wale wale raia ndio wenyewe watakuya omba sauti zao, mtu chague 2028, mtu chague 2028. Hao hao raia ambao wenyewe wako wanauawa juu ya makosa wafanya siasa.
Unaona, na kwa hali yenye iko 2028 siwezi kama kutakuwa hata election.
Ndio.
Na kila kitu hivi kwa sasa hivi kila kitu kitapangaranyika na serikali ya Kinshasa itapita inajilimbikizia madaraka kule kule, wanabakia yao kule kule, na wanapita wanafunga kabisa mahusiano na huku kama au jamaa watakuwa wako wanasonga kwa zaidi.
Ndio.
Lakini pia kwa upande wa Katanga, nani Eddy Kapend ambaye ni kiongozi wa majeshi ya Katanga alisema kwamba wao kwa upande wa Katanga, kuanzia Tanganyika na Katanga yote kule wanajipanga vizuri sana, wala hata M23 isijaribu pia kule.
Ndio. Ndio.
Na hii inakuja na taswira gani? Taswira yake ambayo inaleta hapa ile mashairi kwamba zenye balenda nunua na masilaha zingine balizibeba Katanga, zinaenda Katanga na zingine Lubumbashi nani Mukalemi na juu ipareke balijua kwamba huku kote kutabakia kwapo, kisha wao watajiconcentre beaucoup plus, serikali itajiconcentre Kalemi na Lubumbashi.
Ndio. Ndio. Kalemi, ndio. Ndio. Ndio.
Juu M23 kipenetre tu Mukalemi na Lubumbashi, asiku ndo kwa minereza mingi ma Lubumbashi, Makolwezi, mawapi.
Ndio.
Kwa hiyo nguvu zao mingi wanazielekeza kule kwamba M23 isiingie mu Grand Katanga, na kule ndo wanaweka mandege za kivita, na ndio maana unaona hata zile ndege mbili, moja ikaanguka mai, ilikuwa inaenda Kalemie, après kufanya masurvey hapa, inaenda Kalemie kwenda kutulia kule Kalemie.
Ndio. Ndio.
Sasa huku wananchi wanabakia wako wanajiuliza, tuko na serikali ama hatuna serikali? Kwa upande wetu kwanza, sisi Kongo tushaingia mwesheke kubwa na matumaini yametoweka, lakini kuna kama matumaini kengine kadogo parmi bale basoda wenye baki nakimbia, tulisikia banaanza kurudia tena nyuma kwenda kutia ceinture kule, so hawakukia tena hivi bote Fizi, banaanza kurudia Uvira.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na habari za watu wanasema ki balipita shapita Makobola pale, mpaka saizi arme yote iko Makobola na Kigongo kule, ndo wanaenda kufunga, ndo wanasema kwamba wako wanaenda wanarudia tena Uvira.
Ndio.
Ndo kidogo kama tumaini kenye tuseme kanaweza kuja, na wako wanasubiria tu hii ambayo serikali ya Kinshasa ilisema imetoa malalamiko yake kwa Donald Trump. Donald Trump ndo amwambie nani, Kagame, bwana toa au watu. Hata pia waziri wa mambo ya nje wa Burundi naye aligusia hivyo hivyo, aseme Amerika ni puissance kubwa, isifi tu wamsouffle tu pepo Kagame wambie retire na ba hata sita hata retire watu yako wote batoke batoke na watatoka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini kwa nini Etats-Unis aisouffle Kagame kwamba aretire watu yake? Eske bo wanajuana, wanajuana, wako nakula pamoja na wako wanashirikiana wote kwa pamoja.
Ndio. Waziri wa ndani wa nchi ya Burundi kwa upande wake aliklasi kama vile iko magifle. Ni gifle yenyewe mtu anatapigwa jido. Kongo umepigwa gifle juu mwenyewe aliko na mwagresi endelee kumwagresi. Na hakuna azimio yote ambayo inatolewa. Njoo kusema kwamba tungekuwa na rais mwenyewe angetakiwa kuwa na ka esprit ka kwa sababu ka dictature mwenyewe ndio anaweza zongoza nchi. Kivipi? Haiwezekani tu wakuite hata ni puissance mondiale kama unapasha sema siwezi nikasaini mikataba kupitia hii hali hivi na hivi na hivi. Lakini rais alisaini akaiwa kwamba itakuwa mise en application juu ya kuona kwamba tutaogopa sisi wote juu puissance mondiale ndio tufaire signer maaccord. Mais kutanisha kwamba haziko mise en application. C'est ce qui veut dire que ni maaccord zenye ziko na kaprofit kidogo kupitia ile nchi ambayo inataka wasaini kwa Umarekani itatire profit kidogo kupitia ile accord ambayo ilisaini na nchi Kongo na Rwanda, lakini hakuna faida yote kwa upande wa Kongo isipokuwa tu inaleta sasa distraction totale kwa upande wa jeshi na government ya Kongo. Walisaini mikataba, oh, tunamaliza vita, tunamaliza vita kwa kalamu. John Purusi alikuwa anasema kila wakati kwenye meeting yake, ile makope inaenda isha, tutamaliza vitu kwa kalamu, tunamaliza vitu kwa kalamu, kwa kalamu. Baada ya hapo unasikia kwamba miji fulani imekamatika, miji fulani imekamatika. Cessez-le-feu, cessez-le-feu, cessez-le-feu ni terme yenye ilikuwa utilisée yenye ilikuwa nafanya miji mingi inakamatika, na kuonyesha mpaka miji na vijiji vinaendelea kukamatika kupitia ile tu terme cessez-le-feu, tunasaini maaccord na sidhani kama accord zitaishia hapo, kuko zingine accord watasaini baada ya
Baada ya hapa hivi déjà tuko mu position ya faiblesse tayari tu hapa hapa gisi vile shanguka, tunakosa mu position ya faiblesse.
ndio.
Kwa hiyo tutalazimika kukubaliana na masharti yao.
Na hapo sasa njoo nani nchi zenye zilikuwa zinahitaji sasa vile Umarekani tire profit ya kabambi na nchi ya Rwanda kwa Kongo, watakuwa na mo ya uzito sana kupitia kwa Rais Felix Tshisekedi, na atakuwa anasema basi juu na historia ambayo inaonyesha kwamba partie est surtout Sud Kivu, Nord Kivu ikikamatika na Uvira, Fizi ikikamatika, niko sa vile ndio resistance yote kwenye nakwaka na hivi aishapata habari kwamba Uvira ishakamatika, bientôt wako mwavance wakikuwa Fizi na wengine, unaonyesha kwamba ile yote ile etape yote sasa watakiambia Felix Tshisekedi, angalia, tushakamata maeneo yote yenye inakuwa yako ya resistance, qu'est-ce que vous voulez, saini hapa tufanye tu extraire minerai Mufizi pendant 5 ans na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, atakuwa tu censé kusigner, vouloir ou pas, obligé.
Maeneo stratégique zote, yeah. Lakini ya, na pia Mpaka sasa hivi hatuyapoteza sana, hatuyapoteza.
Unasikia? Ndio.
Heureusement serikali ishaona kwamba partenaire yake ni banafiki na dunia iko ngambo mbili sasa hivi. Ukiangalia Burkina Faso, Mali, Niger, depuis baingie ku madaraka na kulikuwa fujo sana sasa hiyo, sasa hivi hautasikia kwamba Burkina Faso ba rebelles bana progresser fast.
Ndio. Ndio.
Kuna biko na kunguto kila siku na armée iko naenda ina récupérer ma entités zake zote zenye zilikuwa zinachukuliwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu walifanya maamuzi sahihi. Nafikiri kwa serikali yetu hivi sasa itafikiria licha ya déception yenye ishatupatia, tushalia, tunachoka hivi, watu hawakuli tena chakula na hata wakishakula hawashibi. Na kwamba Rojiko batu abiko nakula, abiko nalala, na hata ukilala usingizi hauingii.
Ndio.
Mie mpango usingizi bo kama kawaida, kazi zetu tunazifanya saa zote na tunaangalia kwamba tuna matumaini hivi échec tuliingia ndani, tutajifunza, hakuna tena pa blague, mais chaîne ya commandement ya FARDC ifo bai.
C'est pourquoi nilisikia jeshi moja anasema kwamba Fatshi ateki mboka. Inawezekana.
Na akasema inabidi batoi bale ba major, ba colonel, ba généraux bote banzie hata ku ba sous officier ndo bapewe chaîne ya commandement.
Si ndio clique ya Gasita, Chiviri na wengine. Unaonyesha kwamba resistance ilikuwa kidogo sana. Na ukiangalia hata ukisoma kwenye page international za RFI, VOA na zingine media za Occidentaux, wanasema kwamba Uvira ilikamatika bila resistance, na wakati walikuwa washajiautoproclamer kwamba ni ville de resistance.
Vile ya resistance, yeah.
Sasa kwamba ile resistance ilienda wapi? On ne sait jamais. Est-ce que ile resistance ilikuwa inafichwa juu inawezekana iwe ingine system ya taktiki ya kivita juu repli stratégique ikikuwa avancée stratégique, hatujajua yote jua hatuna tuko watangazaji, hatuna ile wajibu wa kuwa nasema masuala ya vita zaidi.
Ile resistance wa Muvira iko, mais tulijikuta tuko tushakuwa envahi mwi miezi yote tu tunafanya malwenge lwenge hapa, kumbe déjà wenzetu biko najipanga Muvira, biko najipanga Muvira.
Ndio, ndio,
Na ukiangalia sasa walifika kwa hoteli gani? Suzana.
ndio,
Ndio majibu zingie kule za M23, ndio kwa wao wote baenda lala kule, na kumbe batu wenye tuko nabo tunabaona humu humu ndo wenye biko ndo bakolo M23, ndo wenye biko nashirikiana na M23, na ndio wenye balikuwa biko wanapanga mipango yote, sio kutuko mwalwenge lwenge tu biko najipanga.
ndio,
Ile resistance ilikuwa iko, mais trahison ilitokana na FARDC. Ulisikiza Makanaki siku natuambia ke parmi ebo ndio biko naambiana adui yule. Na kitu kingine, adui alikuwa anakuja anavala tenue mbili, ya Burundi na ya Kongo.
ndio, ndio,
Unaona?
ndio,
Donc walichanganya watu sana. Huko unaona soda wa FARDC na unaona soda wa M23 tenue moja.
ndio,
Sasa haujui nani FARDC nani M23. Inakuwa tu adui yule unapiga, adui yule unapiga. Donc huko mbele nyuma yako unasikia kunaanza kulia mirindimo ya risasi. Haya. Na ile mavitu yenye Willy Ngoma alikuwa yuko na presenter pale mateni za Barundi ne. Hebu ndio walikuwa wanafanya zile mateni za Barundi kuonesha kwamba ni basoda Burundi, kumbe ni ba M23. Na kitu kingine tena mwigere ba M23 biko na ba mercenaires blancs, biko na bazungu na ile madrone kila kitu, hebu ndio biko na iendesha pamoja na forces spéciales za Rwanda ndio zenye biko wanaendesha ile madrone.
ndio,
Kisha sasa biko nafanya sasa wanafika mwingine banatuma sasa bale bakahoko bale bao wenye balikuwa ku formation, si mnaona kisi biko banachoka choka, ndio wanafanya meeting.
ndio, ndio,
Hebu bazee ya Ngwasuma banakaa hapo nyuma, hamtabaona tena, banakuwa biko mukambi wanatulia pale.
ndio, ndio,
Si bakianza kulancer ma operation zingine banaingia mtere juu ni kwa umbali kwa kilometri ndio biko na bana lancer na ma operation pa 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 pa, bakishapiga haya mwezi sasa mbona mfanye ratissage, ndio bakahoko wanaingia sasa pa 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 pa, bamaliza banatulia ile ndio kisi biko sasa inakuja kubainika nyuma Kwamba kumbe biko ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi.
ndio,
Licha ya hivyo na sisi sasa kusema ke tujikaze tuanze kupiga kule kwenye biko na à partir ya source kule kule kwenye biko na manipuler ile maboro hapo, ndio na sisi tulikuwa tunatupa kule, na il faut tukuwe na ma arme d'appui. Sasa zile arme d'appui zetu hazitumiki, ndio échec yenye iliangusha mji wa Uvira huo. Resistance iko, lakini kitu kile mtaweka mkichwa kwamba ni vitu vitatu. Cha kwanza ilikuwa ni arme d'appui, tulikuwa hatuna ile ma arme lourde, tulikuwa hatuna. Cha pili pia ilikuwa ni kwamba confusion kati ya FARDC na armée burundaise, confiance na wazalendo, confiance ilikuwa ishapotea, sababu huyu anakuambia huu ndio M23, huu na huu ndio M23, huu ndio M23, wanapigana hivyo kwa hivyo. Na kitu kingine pia infiltration ilikuwa ishafanyika mwi miezi yote tu tunakaa Uvira, déjà balikuwa washa tu infiltrer, déjà tulikuwa tuko tunasema sema, lakini balikuwa washaingia, tunasema ma disposition hazikamatiki mpaka leo gisi M23 iko muvile ya Uvira. Una la kumalizia?
Hapana, niseme shukrani kwa watazamaji wote wa Baraka1 TV na msikose kutembelea vile vile Mwangaza Television.
Ya jamani, msituache, tuungane, tupo wakati mgumu sana. Nafikiri mnajua namaanisha nini. Haya, tunaangalia sasa kufanya, tukutane saa 12.